Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, watazamaji na wanaofuatilia chaneli yetu pendwa ya Kauthar TV 24 hours, leo tukiwa katika siku ya Jumamosi na katika mwendelezo wa vikao vyetu vya hadhihi da'watuna, hii ndiyo da'wa yetu, ndiyo ulingano wetu. Da'wa yetu ikiwa ni vikao vya mirathu nabii sallallahu alayhi wasallam, mirath ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mkusanyiko wa ahadith ambazo kwamba ni sahihi, na ikiwa bado leo tu katika Sahihul Jami' hadithi nambari 5891, hadithi ambayo inatuelezea malunina sab'a, watu saba waliokwenda kulaaniwa ambao Mtume alayhi salatu wassalam amewataja katika hadithi hiyo. Na leo insha Allahu taala tunakwenda kuwafahamu watu hao saba waliolaaniwa, ili na sisi tuweze kujiepusha na sifa zao, tusije nasi tukapitia kwenye barabara ya laana hizo na tukawa miongoni mwa waliolaaniwa. A'udhu billahi minal mal'unin. Mimi binafsi najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, namwomba Mwenyezi Mungu anipe ulinzi wake na kinga yake, nisiwe miongoni mwa wale waliolaaniwa saba. Hadithi hii ambayo kwamba ameinena Mtume alayhi salatu wassalam, watu saba waliolaaniwa, ikiwa mtu wa kwanza Mtume akasema mal'unun man sabba abahu, mal'unun man sabba ummahu, amelaaniwa yule mtu ambaye kwamba ameenda kumtukana baba yake mzazi. Mal'unun man sabba ummahu, amelaaniwa yule mtu ambaye kwamba amemtukana mama yake mzazi. Mal'unun man dhabaha lighairi llahi, kisha amelaaniwa yule mtu ambaye kwamba amechinja na kichinjo chake kikawa si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kile kilichochinjwa ikawa kimechinjwa ima ni kuku ama ni mbuzi au ni ng'ombe au ni ngamia, kichinjo hicho kimechinjwa, dhamira yake na nia yake si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo amelaaniwa, anayechinja kwa ajili ya mizimu, anayechinja kwa ajili ya matambiko ya mashetani, anayechinja kwa munasaba mbalimbali nje ya kusudio la kiibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema tena, mal'unun man ghayyara tuhuma al-ard, mal'unun man ghayyara tuhuma al-ard, amelaaniwa yule ambaye kwamba amebadilisha mipaka ya ardhi, mipaka ya shamba. Kusudio la kwanza la maneno haya tuhuma al-ard ni zile misingi za Al-Kaaba na ziwanja za ibada ya Maka zilizowekwa na Ibrahim alayhi salatu wassalam, akazibadilisha mtu amelaaniwa. Na neno hili la Mtume amun limekusanya ardhi yote kwa jumla. Popote kwenye ardhi ukabadilisha vigingi na mipaka ya majirani zako, ima kwa kumsaidia mtu ama kujivutia upande wako, wewe umelaaniwa. Mal'unun man waka ala bahimatin, mtu mwingine huyu watano amelaaniwa yule ambaye kwamba amemwendea mnyama, amemzoesha mnyama mpaka mnyama akamwendea kimapenzi, huyo amelaaniwa. Mal'unun man kamaha a'ma an tariqin, kisha amelaaniwa yule ambaye kwamba atampoteza kipofu katika njia yake. Man kamaha ay adallahu anhu, yule aliyempoteza asiyeona, bimaana kipofu, au adallahu ala ghairi maqsadihi, au akamwelekeza kinyume na makusudio yake. Yule kipofu akaelekezwa barabara nje ya dhamira yake na makusudio yake anapotaka, au hata pia mpita njia asiyejua pahali, huyu anaitwa kwamba pia anaingia kwenye umoja wa upofu. Naam, ikiwa mtu ni mgeni mahali, amefika pale, anauliza sehemu, jamani, barabara kwenda sehemu fulani hii naipata vipi? Yule mwenye kumwelekeza mtu kimakosa kwenye barabara yake na sehemu anayotaka nje ya makusudio yule mtu anayetaka ile kuelekezwa, basi yule mwenye kumpoteza mtu katika kumwelekeza njia amelaaniwa. Mtu wa saba, Mtume akasema mal'unun man amila biamali qaumi Lutin, amelaaniwa yeyote ambaye kwamba anatekeleza kitendo au amali ya watu wa Lut. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, katika hadithi hii ambayo kwamba imekuja ikataja malunina saba, watu saba waliolaaniwa. Kwa leo insha Allahu taala tutakwenda kusummarize watu wawili katika wale waliolaaniwa, kisha fasila zitakuja kwa mpango, kutakuwa na part 1, part 2 mpaka zikamilike mbili mbili. Leo tutaanza na namba 1 na namba 2 kutoa maelezo ya kutosheleza. Kwanza tufahamu kwamba hadithi hii bayana nabii, Mtume amekuja kubainisha sallallahu alaihi wasallam asnafan minan nas, sampuli za watu, tusibuhum la'natullahi, watu ambao zinawafika na kuwashukia wao laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biqubuhi af'alihim, kwa sababu ya uovu wa vitendo vyao. Hadithi hii imekuja kueleza, kuweka wazi amali au watu ambao wamelaaniwa, inawafikia laana kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Wahadhara ummatahu min alwuqu'i fi hadha alqabaihi, kisha akahofisha akatahadharisha Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam umma wake kuja kuingia kwenye matendo mfano wa hayo tuliyokwenda kuyataja ya watu saba ambao wamelaaniwa. Wa fi hadha alhadith, na vile vile katika hadithi hii yaqulu nabiyu sallallahu alaihi wasallam mal'unun wal-la'nu huwa ta'arrudu lit-tardi min rahmatillah. Aliposema Mtume mal'unun ya kwanza, mal'unun ya pili, mal'unun ya tatu, mal'unun ya nne, moja baada ya nyingine mpaka ya saba. Ni nini maana ya mal'unun? Wal-la'nu, sasa hii laana au aliyelaaniwa, maana yake huwa ta'arrudu litardi min rahmatillah, ni mtu kuingia kwenye mduara mviringo wa kufukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akishakuwa ni mal'un, bimaana mtu huyu ametolewa kwenye hesabu ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatakiwa Muislam awe makini sana Akifahamu ya kwamba laana sio kitu kidogo kama vile ambavyo kwamba jamii ya Kiislamu imezoea jambo kidogo nlaaniwe, bimaana nitolewe nifukuzwe ndani ya mduara wa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume aliposema mal'unun, bimaana matrudun an rahmatillah au min rahmatillah, amefukuzwa, amefurushwa mtu huyu chini ya mwamvuli wa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ay man sabba ahadahuma au kilayhima, amelaaniwa kila mtu ambaye amewatukana wote wawili ama mmoja wao, bimaana yule aliyemtukana baba yake au mama yake au wote wawili, baba na mama kwa pamoja, wote akawatukana, huyu amelaaniwa. Sabban mubasharatan bilisanihi, ima iwe ni kutukana kwa moja kwa moja kwa moja kwa ulimi wake, yeye mwenyewe akawatukana kwa ulimi wake moja kwa moja, au tasababa fi shatmi walidayhi, au akafanya majambo huyu mtoto ambapo majambo haya yameenda kusababisha kutukanwa kwa wazazi wake wawili, akafanya matukio ambayo matukio hayo na matendo hayo yakapelekea kutukaniwa wazazi wake wawili, min alghuraba, kutoka kwa watu wengine tofauti na yeye. Kwa hiyo maadamu yeye ndo kasababisha majambo hayo yakapelekea watu kutukana wazazi wake, yeye amelaaniwa kwa kusababisha matukio hayo na majambo hayo yaliyokwenda kwa jamii yakaleta matusi kwa wazazi wake. Bi an yusabba aba ghairihi, kama mtu kutukana baba wa mwenzake au ummahu au mama wa mtu mwingine, fayuraddu alayhi bisabbi walidihi au abawaihi, naye akaregeshewa matusi kwa kutukaniwa baba yake au mama yake au wote wawili wazazi wake, kwa sababu ya matusi yake kwa wazazi wa watu wengine. Wa inna mastahaqa sabbun walidayhi laana, na kwa yakini kabisa inastahiki yule mwenye kutukana na wazazi wake au kusababisha wazazi wake watukanwe, inastahiki kwamba aangukiwe na laana, kwa sababu yeye ndio kasababisha hayo au katukana mwenyewe kwa ulimi wake. Limuqabalati ni'mata abawaini bilkufrani, kwa kule kuitukua na kuikabili neema ya wazazi wawili kwa kufru. Neema ya wazazi wawili, Allah amejalia wazazi wako mashallah wapo hai, eh? Wewe ukachukua neema hii ukaikufuru ya kuwepo wazazi wako wawili na ukawapata duniani, neema hii ukaikufuru Muislamu, ukafanya matukio ambayo yanakwenda kuleta wazazi wako kutukanwa, au wewe mwenyewe ukawatukana kwa ulimi wako mwenyewe mubashara. Wa wusulihi ila ghayati luquqi wal asyan, na ukafikia upeo, mtazamaji mpendwa au Muislamu unayesikia maneno haya, ukafikia upeo ya kuwaasi, upeo wa kuwaasi wazazi wawili na kuwafanyia maovu, kuwakata wazazi wawili na kuwaasi. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukawatukana wazazi wako au ukasafanya majambo yakapelekea wazazi wako kutukanwa, kaifu sasa inakuwaje? Kwa nini siwe hivyo kwamba amelaaniwa? Wa huwa ma'murun, wakati yeye zamani kabisa ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini asilaaniwe? Kila aliyemtukana mzazi wake au wazazi wake wote wawili mubasharatan bilisanihi, moya kwa moya kupitia ulimi wake, au akafanya majambo yaliyosababisha yeye wazazi wake kutukanwa, na akafanya vitu vikapelekea watu kumtukania wazazi wake, vipi asilaaniwe wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha wa kitambo sana, bi alla yaqul lahuma uffin, ya kwamba hawa wazazi wawili asiwatamkie hata neno la dogo tu, asilifanye hivyo. Fi qawlihi ta'ala, Katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wala usiseme kwa wazazi wako wawili neno la uff, yani neno dogo tu ambalo litaonyesha udhia kwao. Wala taqul lahuma, fala taqul lahuma uffin, hii ni amri. Asijaribu mtoto kuwatamkia wazazi wake neno la hata kama hilo neno ndogo, asijaribu. Huwa maamur bidhalik, amekwenda kuamrishwa jambo hili na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amekwenda kuamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu kijana, huyu binti, ya kwamba wazazi wake asiwagune, asiwatamkie neno la udhia hata kama ni dogo, ima kwa kuguna au kwa alama nyingine yoyote. Aya hii ipo ndani ya Sura Isra aya 23. Wa ma'murun, kisha akaamrishwa tena huyu mtoto bi an yaqula, ya kwamba aseme rabbi irhamhuma, e Mola wangu warehemu wao wawili wazazi wangu, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nikiwa mtoto mdogo, wakanihurumia, wakiniona natambaa kwenye mkaa wa moto wanakuja mbio kunitoa. Kila aina ya jambo wazazi wakafanya khidma kubwa mpaka leo ukawa mtu na vyako, mtu na mambo yako, mtu na shughuli zako. Sasa Mwenyezi Mungu kwanza ametuamrisha tusiwatamkie wazazi wetu maneno makali hata kama ni madogo, na vile vile katuamrisha Mwenyezi Mungu tuwaombee dua ya rahma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyotulea sisi tukiwa wadogo. Ndugu zangu Waislamu, watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya leo, nafikiri qitaa hii au maktaa hii ambayo kwamba itakuja kwako muda si mrefu insha Allahu taala, iwe ni ukumbusho kwangu binafsi na kwa kila mtazamaji, na iwe ni dukhra na sadaka kwa wazazi wangu kwa juhudi hii ya kuamrisha mema. Ahibai lkiram, subscribe channel hii ya Kauthar TV 24 hours, share kwa marafiki, share kwa jamaa, ili wapate faida kubwa katika kupata ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo mtoto anavyotakiwa kuwa juu ya wazazi wake wawili. Hatakiwi kusababisha majambo ambayo kwamba yatakwenda kupelekea wazazi wake kutukanwa au yeye mwenyewe kuwatukana kupitia ulimi wake moja kwa moja, kwa sababu jarima hili linapelekea kwamba mtu huyu awe ni malunin, akwende kupata laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Na laana kama tulivyozungumza kwamba huwa taarudhu litardi min rahmatillahi subhanahu, ni mtu kutolewa na kufurushwa kwenye mduara wa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi sote tunahitajia rahma za Mola subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atusamehe kwa yale ambayo kwamba ametungulia, na Mwenyezi Mungu atuhurumie na atusailishie katika kila hali ambazo kwamba tunapitia ngumu, na atupe wepesi na atuthibitishe katika dini yetu na mafundisho ya Uislamu wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.